Kila kukicha alikuwa akiuliza swala la maji, lakini pamoja ya kuwa waziri haikutosha, bado kila tulipokuwa tukikutana alikuwa akiniambia swala zima la maji. Pigieni makofi mengi sana Mheshimiwa Mbunge. Lakini meseji na Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na Mheshimiwa mkuu wa mkoa zilikuwa sio za mchezo. Itoshe tu kusema mkoa wa Dar es Salaam una viongozi majembe, majembe, majembe wembe. Piga makofi tafadhali. Wametupa ushirikiano mkubwa sisi viongozi wa Wizara ya Maji, na tumeweza kufanya kazi kuhakikisha Watanzania wa Dar es Salaam wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mwaka 2018 baada ya kuwa na maswali mengi sana, nilifanya ziara katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Na nilipofika pale kipindi kile kulikuwa na mashirika yetu DAWASA na DAWASCO. Wamenipa ratiba ili kufanya ziara, lakini nikawaambia naomba ratiba hii tuiweke pembeni, hebu twende huku ambapo mimi nahitaji kwenda. Mheshimiwa Makamu wa Rais, maeneo ya kwanza kufanya ziara, pamoja na taarifa ambao waliweza kunipa kwamba kuna coverage ya upatikanaji wa maji 85%, tulivyokuja hapa Kigamboni kulikuwa hakuna maji. Tulivyokwenda Mbagala kulikuwa hakuna maji. Tulivyoenda Ukonga kulikuwa hakuna maji. Tulivyoenda Pugu kulikuwa hakuna maji. Tumekwenda Mabwepande kulikuwa hakuna maji. Nikapata nafasi ya kujifunza kama naibu waziri wa maji kwamba eneo la katikati ya Dar es Salaam ndio wanapata huduma ya maji, lakini maeneo ya pembezoni wananchi hawana maji. Tulifanya kikao kizito, kikao cha kitendaji kazi pale Msimbazi Center, watu wote wa DAWASA na DAWASCO, na tukaja na dhamira moja kama wizara kuhakikisha hakuna sababu ya kuwa na mashirika mawili yanayotoa huduma moja, tunakwenda kuanzisha DAWASA. Hilo ndio lilikuwa agizo namba moja. Lakini jambo la pili, tuliwaeleza bayana ndugu zetu kwamba serikali imewekeza Dar es Salaam zaidi ya trilioni 1 kuhakikisha Watanzania wa Dar es Salaam wanapata huduma ya maji. Hawana kisingizio chochote, kwa sababu tumewekeza mtambo wa Ruvu juu, mtambo wa Ruvu chini una uwezo wa kuzalisha lita milioni 520. Itakuwa si vyema kuona watu wa pembezoni mwa Dar es Salaam wakakosa huduma ya maji. Tumewapa maelekezo, moja, kuboresha makusanyo yao. Walikuwa wakikusanya bilioni 7.5. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba niongee kwa heshima kubwa na kuwapongeza ndugu zetu DAWASA, wametuelewa, sasa wanakusanya bilioni 13.5. Wapigeni makofi mengi sana. Walikuwa wakitaka kuongeza mtandao wa maji watu wapate maji, walikuwa wakiandika maandiko kuomba fedha kwenye Wizara ya Maji. Tukasema hapana, ukibebwa kiuno kaza. Tukawaambia miradi yote mtaweza kutekeleza. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Makamu wa Rais kumpongeza sana mwenyekiti wa bodi, lakini kumpongeza Injinia Cyprian pamoja na watumishi wote wa DAWASA. Hongereni sana sana, Mungu awabariki sana. Leo hii DAWASA wameweza kutekeleza miradi yao kwa kutumia fedha za ndani. Leo hii, jana Mheshimiwa Makamu wa Rais umekwenda kuona kazi kubwa ambayo imefanywa na DAWASA zaidi ya bilioni 6.5, bilioni 6.9 kwa ajili ya kuyapeleka maji katika eneo la Ukonga. Leo hii Makamu wa Rais umekuja hapa, tunawekeza mradi huu kwa kutumia fedha za ndani kwa wenzetu hawa wa DAWASA bilioni 23. Hizi fedha si za mzungu, ni fedha kutokana na makusanyo ya wana Dar es Salaam. Wapigeni makofi sana DAWASA. Lakini achana na hilo, ukenda Mkuranga wanatekeleza mradi wa bilioni 5.6 kuhakikisha wana Mkuranga wanapata huduma ya maji. Na ukenda zako Chalinze Mboga wanatekeleza mradi wa bilioni 16. Hizi ni fedha zote zinazotokana na mapato ya ndani. Wapigieni makofi mengi sana DAWASA. Hongereni sana. Itoshe tu kusema Ndugu yangu Cyprian Luhemeja, unatosha mpaka chenji inabaki, lakini usilewe sifa ndugu zangu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mwaka 2015 mlipita maeneo yote ya Tanzania kuomba ridhaa ya kulitumikia taifa hili, na moja ahadi kubwa sana ni katika swala zima la maji. Na nitumie nafasi hii kumpongeza na kumshukuru sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kukuteua wewe kuwa makamu wa rais. Mama yangu, wanawake wapo wengi sana, lakini wewe ni mama wa shoka, mpigieni makofi mengi sana. Umejituma sana na umekuwa hapo kwa ajili ya kuwatetea kina mama. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimepata nafasi ya kufanya kazi na wewe, tumezunguka maeneo mengi sana, unafanya kazi bila ya kuchoka. Na muomba Mungu anijalie nizae mtoto nimwite Samia kwa sababu ya kazi kubwa uliyoifanya katika taifa hili. Mheshimiwa Makamu wa Rais, serikali inatekeleza miradi ya maji kupitia programu ya maendeleo ya sekta ya maji. Programu hii imeanza mwaka 2007 mpaka 2025. Mpaka sasa tumeweza kutekeleza miradi 2450. Lakini katika kipindi cha miaka mitano ya Dr. John Pombe Magufuli, serikali imeweza kutekeleza miradi 1423. Haijawahi kutokea. Nani kama Dr. John Pombe Magufuli? Tumeweza kutekeleza kutoa asilimia 47 ya upatikanaji wa maji vijijini mpaka sasa asilimia 70. Tumetoa asilimia 74 ya upatikanaji wa maji vijijini, sasa hasa tunakwenda asilimia 84. Sio jambo jepesi. Piga makofi kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi nikushukuru sana leo hii kwa kuniamini kuwa waziri wa maji. Nataka niseme mimi pamoja na watendaji wote wa Wizara ya Maji tunaomba kuweka ahadi mbele yako. Mimi Juma Hamidu Aweso pamoja na watendaji wote wa Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo kwa Watanzania kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hakuna sikio lolote duniani lisosikia vinywa vingi vikisema pamoja. Tumewasikia viongozi wetu mkitusema na kutunyooshea vidole maeneo yenye udhaifu katika wizara yetu ya maji. Tumewasikia Mheshimiwa viongozi wetu. Tumeitana, tumeita wahandisi wote nchi nzima na tumeweza kuambiana ukweli na bayana. Kuona leo baadhi ya fedha za miradi ya maji baadhi ya maeneo zinaliwaliwa, tukasema haiwezekani. Wizara ya Maji haijaajiri vibaka. Wizara ya Maji imeajiri wataalamu wenye weledi, wenye uwezo wa kuweza kusaidia sekta yetu ya maji. Kama kuna mhandisi ama mtaalamu anaamini amekuja kuibaiba, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hana nafasi hiyo katika wizara yetu ya maji. Tumejipanga kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata maji, lakini tumejipanga kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi tutaitekeleza bila ya haya yoyote. Mheshimiwa Makamu wa Rais, see is believing, kuona ni kuamini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumefanya miradi mikubwa sana ambayo imekamilika. Wiki mbili zilizopita, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, tumekwenda kuzindua mradi mkubwa wa zaidi ya bilioni 600 pale Tabora, Igunga, Nzega, kuyatoa maji Ziwa Victoria. Tumekwenda kuzindua mradi wa bilioni 24 wa Isaka Kagongwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, leo umekuja hapa kujionea kazi kubwa inayofanywa na wizara yetu ya maji kupitia DAWASA. Wapigeni makofi mengi sana DAWASA. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuna miradi 631 inayoendelea, ipo katika hatua mbalimbali, lakini tuna miradi mizuri ambayo imekamilika. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakuomba uende mikoani katika kila pande ya Tanzania, miradi imekwisha kamilika. Leo ukenda Magu tuna mradi wa bilioni 16 umekamilika. Ukenda Lamadi tuna mradi wa bilioni 12 umekamilika. Ukenda Misungwi tuna mradi wa bilioni 12 umekamilika. Lakini ukenda zako Longido tuna mradi wa bilioni 16 umekamilika. Mheshimiwa Makamu wa Rais, isitoshe tu kusema hii ni kitchen party, lakini harusi kamili itakuwa wiki ya maji katika kila pande ya Tanzania tunakwenda kuzindua miradi ya maji.
The Amazon College inawaalika vijana waliomaliza kidato cha nne kujiunga na kozi fupi za computer application na kozi zingine kwa gharama nafuu sana kama ifuatavyo: Hotel Services and Operation Management, Tourism Management and Tour Guide, Secretarial Course, Wazili Level 1, 2 and 3, mafunzo bora ya udereva wa awali, yani Basic Driving Course, ngazi ya cheti, na tunahakikisha umepata leseni. Elimu ya sekondari kwa miaka 2, yani QT, na wale wanaorudia mitihani. Mafunzo ya elimu ya malezi ya watoto wadogo, Early Childhood Education, kozi ya ushonaji, yani tailoring course, kozi ya ususi na urembo, yani makeup and hair dressing course. Kwa maelezo zaidi tupigie kwa simu namba 0657 37 37 32 au 0719 92 51 64. The Amazon College, tupo karibu yako.